Bwana kule Mtwara kuna bwana na wake watatu.
Okay.
Katika wake watatu waliokuwa nao, wawili anawapenda sana, mke wa kwanza kamsahau. Hivi mahaba katika kuyagawa, inawezekana kwamba hauwezi kuyagawa sawa sawa, eh?
Kwangu mimi kwa kweli, kwa kabisa kabisa, yani I don't think so. Siwezi, sijui kama mtu anaweza kupenda, yani kupenda watu wote sawa sawa. Lazima aidha mwingine itazidi au mwingine itapungua. Hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kupenda mtu sawa sawa, because mwisho wa siku kimaisha kila binadamu ana character yake tofauti.
Yeah.
Kila binadamu ana vitabia vyake tofauti. Kwa hiyo unakuwa Sakina leo unaweza kupenda jicho lake, ukaja kwa huyu afu unapenda anavyopika.
Wewe umeliona wapi?
Sina liona hapo.
Mhm. Ehe.
Wengine unaweza kupenda anavyopika, unakuwa mkarimu, unajua labda Sakina Lyoka pia labda anajua kupika, lakini ana upendo.
Ana upendo.
Unaenda huku pia ni mzuri kuliko Sakina Lyoka, lakini mkali. Kwa hiyo yani jeuri.
Jeuri.
Kwa hiyo mwisho wa siku, at the end of the day, mwanaume au pia hata mwanamke huwezi kupenda kila mtu sawa sawa.
Kwa sawa.
Yani haiwezekani.
Kwa hiyo unaniambia kwamba haki yake huyu mwingine kunyimwa mapenzi?
Sio haki yake. Unajua, because kama dini yetu inaruhusu wanaume kuoa wake wawili mpaka wanne, umeona? Lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu siamini kwamba unaweza kupenda kila mtu sawa sawa. Lakini mwisho wa siku heshima na thamani hiyo unaitoa mwenyewe, lazima iwe sawa sawa. Mapenzi yanaweza kuzidi kwa, lakini heshima na thamani wape wote sawa sawa.
Sawa sawa. Tulimwona msemaji wa Yanga ambaye sasa hivi bado yuko katika nani, Bwana Manara, akiwa ameongozana na wake zake wawili, akiwa ameshikana nao kwa mahaba wote, wakiwa katika halaiki ya watu. We ile vipi kwako? Ni sawa?
Sawa. Sasa kwa upande upo kwa wanawake au kwa mwanaume?
No, no, no. Yaani we mmoja ya mwanamke labda mke wa ambaye labda ni mmoja ya mke wa Manara, mnatoka wote na mke mwenzio, mapenzi tele, cheka wote, bwana kawashika huku na huku.
Labda mimi niongelee kwa mimi binafsi, labda ningeingia kwenye ukewenza, ya nitapatana na mke mwenzangu, lakini kila mtu mwisho wa siku awe na yani mipaka.
Yeah.
Yani hivyo tunatoka wote hivi, that's not true.
Asimeshikwa na mkono mwingine, kamshika huyu na huyu kamshika hivi.
Sio kweli. Ukimpenda mtu, if you really really love someone, you are always gonna be jealous. Utakuwa na wivu, haiwezekani. Kwa mimi, yani haitawezekana tunakaa tunaongea hivi, hapana. Nitoe mimi out kwa muda wangu, yule mwingine mtoe kwa muda wake. Mwisho wa siku litoa kila mtu tofauti.
Haya ni mahaba, na mahaba yana nafasi kubwa kweli kweli. Kuna watu wamezaliwa wana wivu, wamezaliwa wivu wao unasema tukina Sakina Lyoka, yaani akiona.